Unajua, si kila mtu anastahili kutoa stori ya maisha yake. Wapo watu wanatoa stori za maisha yao mwanzo mpaka mwisho, ukisikiliza unasikia matatizo tu, matatizo tu. Kila mtu ana matatizo, lakini si kila mtu ana njia ya kutoka kwenye matatizo. Kama stori yako inaeleza namna gani ulivyofilisika, namna gani ulivyoachika, namna gani ulivyoachwa, namna gani ulivyoanguka, na hakuna kipengele chochote kinachoeleza namna gani ulivyoinuka na ukasonga mbele na ukatimiza malengo yako. Usimsimulie mtu kwa sababu bado haijafika kuwa hadhi ya stori kwenye masikio ya watu, bado ni kelele kwenye masikio ya watu. Watu wanataka kusikia namna gani ulivyoanguka ukainuka ukasonga mbele, kwa sababu kila mtu anaweza akaanguka, kila mtu anaweza akakosa, kila mtu anaweza akashindwa kuweza kufikia jambo fulani. Watu wanataka kujifunza namna gani ulivyoweza wewe baada ya kuanguka ukainuka ukasonga mbele. Na ndio maana hata kwenye mpira mashabiki wanajua, wanakuwa wanataka ushindi, na wanajua ili ushindi upatikane lazima kuwepo na combination ya vitu vingi. Lazima kuwepo na mfumo mzuri wa kucheza, lazima watu wamiliki mpira, lazima wakabe, lazima wapige chenga na lazima washambulie kwenda kufunga. Lakini hata kama utafanya vitu vyote hivyo kwa 100%, ukamiliki mpira kwa 100%, ukapiga chenga sana, ukakaba sana, ukaweka formation ya kutisha, usipopata goli bado kila kitu ulichokifanya utaonekana wewe ni wa ovyo sana. Kwa hiyo fanya yote unayoyafanya uwanjani, mashabiki wanataka kusikia umepata goli. Na wewe kama hujapata goli kwenye uchumi, bado stori yako bado haijawa nzuri kwenye uchumi, haijawa na hadhi ya kusikilizwa kwenye masikio ya watu. Kama hujapata goli kwenye mahusiano, stori yako ya mahusiano bado haijawa nzuri, haijapata hadhi ya kusikilizwa kwenye masikio ya watu. Kama hujafunga goli kwenye kipaji chako, bado stori yako ni kelele kwenye masikio ya watu, haijafikia hadhi ya kuitwa stori. Watu wanataka kusikia namna gani ulivyoanguka ukainuka ukasonga mbele. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.